Siasa dalitti lazima lakkisuu mal. Kwa mfano karaa kutoka Isiolo Modogashe deemu jiru karaa sun gan 60 eegan. Ganna kam? Ganna kam? Kiongozi dhaqee duuba karaa sun maantaa ejachiisa. Ati mataan kee fayyaa. Kiongozi karaa akkai sun karaa sun nama kamitti irra fayyidiki? Karaan guddoon sun guddinni isaa Isiolo County kee maantaa kee jira. Nami fayyidi kennu. Karaa gan 60 beenni tataa'ee eegate. Ati hirriba kaatee guyyaa tokkoon dhiiroo Chinese harma gussa jechu. Intaati. Yoo waan tokko itti walii gala. Nami hojii qoruu malani ni watu ambaye wanakaa wapi hapo. Lakini wananchi walituchagua kwa sababu ya hiyo. Tukiona Chinese hawaandiki watu kazi, si kuambia vijana wazuie barabara. Tunaita Chinese, tunawauliza kwa nini hamjaandika vijana nini kazi. Tunaelewana? Bwana OCS na DCC. DCC, I want you to listen to this one. Haya haya. Hawa vijana wetu wajenzi wa Marti na Cherab Ward kwa jumla wanasema wameshindwa kufanya biashara yao, wamekosa kitega uchumi yao kwa sababu ya kusumbuliwa na maafisa yako, bwana OCS. Mimi nakujua, tumejuania Nairobi, mimi najua wewe ni OCS mzuri sana. Mimi nataka hiyo maneno ukomeshe, vijana waende kufanya biashara yao. Hilo walinjira. Na tunakubaliana vijana wa Gen Z wa Cherab Sub County ni vijana wa maana sana, ni vijana ambaye hawasumbui serikali, ni vijana ambaye wanafanya shughuli yao, lazima waache wafanye kazi yao. Nataka kuambia wanasiasa, pelekeni siasa yenu kwa bunge na kwa senate. Msilete siasa yenu kwa institution yetu ya masomo. Wewe kama wewe ni Sakuye, kama wewe ni Mugabra, kama wewe ni Mborana, kama wewe ni non-performer, hatuwezi ruhusu uletwe kwa mashule yetu. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi Gabra walinipigia kura 100%. Tunaelewana? Na bado watanipigia. Tunaelewana? Na bado watafanya nini? Watanipigia. Lakini nataka kueleza wale wanasiasa wanataka kuleta siasa ndani ya shule. Mimi nataka kuwauliza, miaka 12 mlikuwa kwa wapi Isiolo Boys ikikufa?